Mtu anayechochea ili ipatikane vurugu na vita na yapatikane mambo yasiyo taharuki, uchochezi hukumu yake ni nini? Alikuwepo mtu anaitwa Ka'b bin Ashraf na hukumu yake ni hii hapa, tutaisoma sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumzia kitu kimoja, nitazungumza kisa kimoja cha Ka'b ibn Ashraf. Ka'b ibn Ashraf ambaye Mtume tusema alituma watu wakamuue. Mtume alituma watu wakamuue Ka'b ibn Ashraf. Sasa na sababu ni nini? Ni kwa sababu Ka'b ibn Ashraf alikuwa akihimiza watu kupigana vita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi wa umma. Akatokea mtu mmoja akawa anahimiza watu, anawashakiza watu, anapublish watu ni wampinge Mtume, walete machafuko katika ule utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akatuma watu, baadhi ya watu ni kama watu watano hivi, waende wakamuue yule mtu kusudi asilete machafuko katika utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Kabi alikuwa ni Mwarabu. Kabi alikuwa ni Mwarabu katika Bani Nabahani, wa hum batun min Tayyi, ni katika ufuko, ni katika ukoo unaotokana na ukoo wa Bani Tayyi. Na alikuwa baba yake ameua mtu mmoja katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu. Baba yake aliua mtu. Alipoua mtu akakimbilia Madina. Alipokimbilia Madina, baba yake fahalafa Bani Nadhir, akaapiana na Bani Nadhir katika kunusuriana. Fasharfa fihim, akawa mtukufu katika ao Bani Nadhir kwa Madina. Watazawaja Aqila binta Abil Haqiqi, akamuoa Aqila mtoto wa Abil Haqiqi, ndio fawaladat lahu Ka'ban, huyu mwanamke akamzalia mtoto anaitwa Kabi. Huyu Kabi ambaye leo tunamsoma Ka'b ibn Ashraf. Sasa habari ilikuwaje? Walama intasara almuslimuna bibadri waraa al-asra muqarranina fil hibali, waliposhinda Waislamu katika vita vya Badri, Waislamu waliposhinda katika vita vya Badri, huyu Ka'b ibn Ashraf akaona mateka katika makafiri, mateka wamefungwa na kamba. Kharaja ila Quraishi yabki qatlahum, huyu akatoka akaenda kwa Wakureishi, anawalilia wale waliouliwa katika vita vya Badri, jamaa zao, wale ndugu zenu wameuliwa katika vita vya Badri, wameuliwa na Waislamu. Wayuharidhuhum ala harbi almuslimina, huyu Ka'b ibn Ashraf akawa anawahimiza wale Wakureishi wapigane na Waislamu. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume, man liqabi min al-Ashraf, man liqa'b ibn al-Ashraf, ni nani atanidhaminia mimi kwa Ka'b ibn Ashraf? Yani ni nani atanidhaminia mimi kwenda kumuua Ka'b ibn Ashraf? Fa innahu qad adha Allah wa rasulahu, hakika huyu Ka'b ibn Ashraf amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amemuudhi mtume wake. Faqala Muhammad ibn Maslama, Muhammad ibn Maslama akasema huyu ni Ansari, mtu wa Madina huko. Atuhibu an aktulahu, je, unapenda nikamuue? Mtume akasema ndiyo. Akasema basi mimi nakudhaminia kwenda kumuua huyu Ka'b ibn Ashraf. Lakini akamwambia wa'adhin li an aqula shay'an atamakkana bihi, nipe ruhusa, niruhusu mimi niweze kwenda kusema uongo ambao utaniwezesha mimi nimfikie Ka'b bin Ashraf. Maana Ka'b bin Ashraf alikuwa ni mtu ana watu, ana wapambe, ana walinzi, Sasa akasema niruhusu mimi nikaseme maneno ambayo yatapelekea mimi nimfikie Ka'b bin Ashraf. Mtume akamwambia nimekuruhusu. Akatoka Muhammad bin Maslama akiwa na watu wanne, jumla wako watu watano. Wakaenda mpaka wakamfikia Ka'b bin Ashraf. Sasa huyu Muhammad ibn Maslama akaanza kusema, inna hadha ar-rajulu, hakika mtu huyu, akawa anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kad sa'alana sadaqata, mtu huyu ametuomba zaka, ametutaka sisi tutoe zaka. Wa innahu qad annana, na hakika yeye mtume huyu Muhammad ametuchosha jamani. Wa inni qad ataituka, hakika mimi nimekuijilia wewe Ka'b bin Ashraf, astaslifuka, na kutaka unikopeshe. Ka'b bin Ashraf akasema wa aidan wallahi latamallunnahu, vile vile mtamchoka huyo mtu, mtamchoka bado tena bado mtamchoka. Sasa Muhammad ibn Maslama akasema inna qad tabanahu fala nuhibu an nada'u hatta nanzura ila ayi shay'in yasiru sha'nuhu, hakika sisi tumemfuata, hatutaki kumwacha kwa sababu tunataka tuone jambo lake litaenda mpaka wapi, ili jambo lake litafikia wapi, ndio maana tunamfuata. Waqad aranna an tuslifana wasqan au wasqaini, na hakika sisi tumekuja kwako ewe Ka'b bin Ashraf, tunataka utukopeshe pishi moja ama pishi mbili. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema ama tenga ama kikapu cha kapu la ngano ama makapu mawili, tunaweza tukasema mfano huo. Akasema sawa, lakini niwekeeni rehani. Muhammad ibn Maslama na wenzake wakamuuliza, ni kitu gani tukuwekee rehani? Akasema irhanuni nisaakum, niwekeeni rehani wake zenu. Muhammad ibn Maslama akasema kaifa narahanuka nisaana wa anta ajmalul arabi, vipi tukuwekee rehani wake zetu na wewe ni Mwarabu bora, wewe ni Mwarabu mwenye heshima, alafu vipi tukuwekee rehani wake zetu? Qala Ka'b ibn Ashraf akasema niwekeeni rehani watoto zenu, niwekeeni rehani watoto wenu. Muhammad ibn Maslama akasema vipi tukuwekee rehani watoto zetu, alafu akatukanwa mmoja wao, pakasemwa aliwekwa rehani kwa sababu ya jambo fulani, kwa mkopo. Hadha arun alaina, hii ni aibu kwetu sisi. Walakin narahanuka laamata, tutakuwekea rehani silaha, tutakupa wewe silaha. Faradhiya Ka'b bin Ashraf akaridhia. Fawaadahu lailan ayatihi, wakaidiana usiku amwijilie na hizo silaha, amweke rehani, ampe mkopo wa wasqina wasqaini, kama hivyo. Fajaahu lailan wa maahu Abu Naila, akamwijilia usiku akiwa na Abu Naila. Huyu Abu Naila ni mtu amekuja naye kwa sababu wasije wakaona mbona amekuja na silaha. Abu Naila ni mtu ambaye amenyonya, akhu Kabi bin Arradhai, ni ndugu yake na Kabi kwa kunyonya. Zamani ilikuwa mtu akinyonya kwa mwanamke fulani ambaye amezaa mtoto, wewe ukinyonya pale basi wewe ni ndugu na yule ambaye amezelewa na yule. Kwa Kabi bin Ashraf amenyonya pamoja na huyu Abu Naila. Sasa Muhammad ibn Maslama akaenda na Abu Naila ili wasipinge, wasije kaona mbona amekuja na silaha, kumbe sio Abu Naila, kuna amani tu hapa. Wa Abad bin Bishri, na akiwepo na Abad bin Bishri, wal Harith bin Ausi, na Harith bin Ausi pia alikuwepo, wa Abu Absi ibn Jabri pia alikwenda. Wa kulluhum Ausiyuna, wote hao ni wa Ausi. Fanadahu Muhammad ibn Maslama, akamuita Muhammad ibn Maslama, ya Ka'b ibn Ashraf, ewe Ka'b ibn Ashraf. Sasa Ka'b ibn Ashraf alipotaka kushuka, fa arada yanzila, faqalat lahu imra'atuhu aina takhruju saa, unaenda wapi muda huu? Muda huu unaenda wapi? Mke wake anamwambia wallahi inni la asma'u sautan fihi almaut, wallahi nasikia sauti ambayo ndani yake ina mauti. Sauti hii niliyosikia na kuita ndani yake nasikia ndani yake kuna mauti. Qala innama hadha Muhammad ibn Maslama, akasema huyu ni Muhammad ibn Maslama wa radhi'uhu Abu Naila, pamoja na niliyenyonya naye Abu Naila. Innal karima law du'iya ila ta'natin la ajaba, Akasema hivyo kwamba hakika mtu mwema, mtu karimu akiitwa hata kwenda kukitwa anaitika. Faqala Muhammad ibn Maslama li ashabi inni idha jaa fasawfa amuddu yadi ila ra'sihi. Muhammad ibn Maslama akasema akija nitaunyoosha mkono wangu kwenye kichwa chake, fa idha stamankantu minhu fadunakum, nikimkamata sawa sawa ni juu yenu kummaliza. Unaona? Sasa Kabi bin Ashraf akaja hali ya kuwa ameuchomoa upanga wake, faqala lahu, akamwambia inna najidu minka riha tayyib, tunapata harufu nzuri kutoka kwako. Qala naam, tahti fulanatun a'taru nisa'il arabi, nina mimi mke bwana, mke huyo ni katika mmoja wa wanawake bora wanaojua uturi, wanaojua kufukiza mafuta mazuri, wanaojua kufukiza perfume nzuri. Akasema Muhammad ibn Maslama akamwambia, afata adhan li an ashumma min, unaniruhusu ninuse kidogo? Qala naam, fashumma, nusa. Jamaa akanusa, anasikia raha kunusa ile uturi. Fatanawala fashamma, thumma qala ataadhanu li an auda, unaniruhusu nirudie ninuse kidogo? Asema rud, nusa. Jamaa akamkwida bana zile nywele. Alipomkwida akamwambia dunakum, pigeni uweni. Watu wakamuua Ka'b bin Ashraf. Ni kisa kirefu. Sababu ya kutoa kisa hiki ni nini? Ni kwamba katika taifa anapokuwa anatokea mtu mmoja ambaye ni mchochezi wa vurugu, ni mchochezi wa kuliangamiza taifa na kulipeleka taifa pabaya, basi si dhambi taifa likastarehe likapumzika na mtu huyo. Kwa hiyo sichochei ama sisemi kwamba ni vibaya. Jamani, nyinyi mnaotia vurugu katika taifa, mnaochochea katika taifa, basi haya mambo yalishawahi kutokea huko kwa Ka'b bin Ashraf. Na baada ya Ka'b bin Ashraf pia kuna mwingine